Sisi hatutaki kusema, tunataka muone. Ndio maana wataalamu wao walipendekeza kwamba Mufti kila itakavyokuwa lazima utuitie watu na waandishi wa habari na wewe mwenyewe uhudhurie, tuonyeshe sisi vitu ambavyo tunavisimamia na vinakwenda. BAKWATA tuliokuwa nayo zamani sio hii ambayo tunayo sasa. Sisi tuliopo wengi hapa juu tulikuweko zamani. Maana tukizungumza zamani tunazungumza maeneo matatu. Eneo la mufti wa kwanza, wa pili na mimi ni watatu. Kipindi hicho chote sisi tupo tunajua. Yaani nyinyi pia hamna kitu cha kutuambia sisi, hamna.
Mheshimiwa Mufti, kutokana na muda ninaona maelezo ya wataalamu yameishia hapo, lakini ninapenda kabla hatujafunga tukupe nafasi kidogo ya salamu tu utakavyoona inafaa, na pia dua yako ili jambo hili pia liwe na heri na limalizike kwa salama. Lakini Mheshimiwa Mufti, tuliona pia tuwe na wanahabari hapa, wawepo wanahabari hapa ili jambo hili walipitishe kwenye mitandao pia watu wengine wafahamu BAKWATA inafanya nini, kwa sababu katika harakati mbalimbali kuna watu wanazungumza kwamba BAKWATA hakuna inachofanya. Nadhani hawana macho, hawana masikio, na pengine wanayo lakini hawataki kuyaona. Mheshimiwa Mufti, toka uingie katika miaka yako 10 hii tunakamilisha mradi wa bilioni 8.5 mwishoni mwa mwezi ujao wa Februari. Mradi wa Kagera unakamilika na unaanza kazi kuanzia mwisho wa mwezi ujao. Mradi ambao una thamani ya bilioni 8.5 na una wafanyabiashara zaidi ya 200 katika jengo moja. Kwa hiyo mradi wa pili unaokuja kwa ukubwa utakuwa ni huu wa Iringa. Lakini unafahamu vizuri kuna mradi mkubwa wa Arusha unakuja na mradi mkubwa wa Tanga na Mwanza unakuja. Mheshimiwa Mufti, kuna watu wanaweza kauliza mbona wanajenga miradi ya kiuchumi, lakini hii ni kutafsiri kauli yako kwamba BAKWATA sasa hivi priority kubwa ni mambo ya kijamii na uchumi. Masuala ya ibada tumekaa vizuri, hatuna matatizo yoyote katika eneo hilo. Tunajijenga kiuchumi kwa sababu kujenga kiuchumi ndiko kutaka kukupa nguvu ya kuendesha vizuri mambo ya kiibada na kijamii. Kwa hiyo kwa sasa ndio mpango ambao unatafsiri kauli mbiu ya jitambue, badilika, acha mazoea. Mheshimiwa Mufti, kwa kuongezea, tuna mengi lakini muda ni mfupi. Kule Rusumo kuna eneo kubwa sana mpakani ambalo nalo kwa bahati mbaya lilikuwa halina hati kwa miaka dahari toka lilivyoanza, lakini kwa juhudi zako mpaka sasa eneo lile limepimwa, limefanyiwa feasibility study ya manispaa na tumepewa nakala za kujaza hati na tumeshajaza hati. Kwa hiyo tunaenda kupewa hati katika eneo la Rusumo la mpakani pale, ambapo ni eneo kubwa la mradi ambao pengine miradi hii yote itakuwa ni midogo kuliko mradi huu utakaoweka pale. Kwa hiyo mtu anayeweza kukwambia BAKWATA wamelala hawana wanachofanya, huyo ni kipofu na pengine ana gonjwa la macho. Kwa hiyo Mheshimiwa Mufti, kwa haya machache naomba nirudishe maiki kwako.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa Sheikh Ali Ngeruko, mjumbe wa Baraza la Ulama na naibu Chief Kadhi, Mheshimiwa Sheikh Khamis Mataka, mwenyekiti wa Halmashauri Kuu BAKWATA Taifa, Mheshimiwa Katibu Nuhu Mruma, Katibu Mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, Mheshimiwa mjumbe wa Baraza la Wadhamini Mzee Abdi Makata, Mheshimiwa wajumbe wa Halmashauri Kuu Abdurrafiu Wanika, Sheikh Musa Hemedi, katibu wa Mufti na naibu katibu mkuu, Katibu wa Baraza la Ulama, lakini pia naye ni mjumbe wa Halmashauri Kuu, na wajumbe wengine wa Halmashauri Kuu hapa. Mzee Kamgunda kama nilimuona, sijui kama yupo. Naam. Na Jabu Omar, makatibu, viongozi wa baraza wote mlioko, wakurugenzi wa idara mbalimbali, idara ya elimu Ali Ali yuko hapa, mkurugenzi wa protocol, lakini katibu, naibu katibu mkuu utawala yuko hapa, na maafisa wa hija Yusuf Tonge, mjumbe wa halmashauri kuu uteuzi wa mufti, wakina baba na wakina mama mlioko, kila mmoja kwa nafasi yake, bila kumsahau Mama Shamim Khan, sijui kama yupo. Basi atakuwa yupo, kule kutokuwepo ndio kuwepo kwenyewe. Akina mama wote mlioko, waandishi wa habari na vyombo vyote vilivyoko vya usalama, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nishukuru tu ile kamati tuliyoiunda kwa ajili ya kusimamia hii miradi ambayo iko chini ya Katibu Mkuu Mruma na mratibu wetu wa shughuli hizo Bwana Abdulrafiu Bwanika, wakiwa chini ya uangalizi wa mwenyekiti wa halmashauri kuu BAKWATA Taifa makao makuu. Na niwashukuru wajumbe wa Baraza la Ulama na halmashauri kuu kwa kupitisha makubaliano kwamba tuwe na miradi kama hii. Fikra niliitoa mimi kwa muda mrefu na nashukuru kwamba imepokelewa vizuri na inaendelea vizuri. Na tunaweza tukasema pia tumebahatika kupata wataalamu kama mtaalamu wetu hapa wa uchumi alikuwa anatueleza namna gani tutapata faida ya miradi hii tulionayo. Miradi tangulizi, mradi wake wa kwanza ni ule ulioko Bukoba mkoani Kagera, na huu nao kama mnavyoona hapo ni mradi mwingine wa pili, na mwingine imetajwa, utakuwa mwingine Tanga, mwingine Arusha, mwingine Mwanza, wa halumma jarra, tunaendelea. Kwa hiyo nishukuru timu yote hii kwa usimamizi mzuri, na kama mlivyoelezwa ule wa Bukoba, sasa baada ya mwezi mmoja miwili ijayo utakuwa tayari umeanza na mambo yatakuwa yanaendelea vizuri. Na tumefanya kazi kubwa sana ya kiminyano mbalimbali mpaka kufikia katika hali hii iliyopo. Kwa huu ambao tumeonyeshwa leo, pia tuwashukuru viongozi wetu wa baraza kutoka Iringa. Katibu, msimameni jamani, nimekuja wawili. Wewe katibu wa baraza, mwenyekiti na mwenyekiti, katibu na mwenyekiti, kaeni. Hawa nao wamefanya kazi kubwa sana, na katika kuzunguka kwangu ziara ya kusini nimeweza kukutana nao, na ile eneo tumefika sote tumeliona, na watu walipotuona kilikuwa ni kizaazaa, watu kuja pale kwa mufti na wakalia juu ya swala la soko lao, lakini alhamdulillah dua zao Mwenyezi Mungu amezipokea na jambo linakwenda vizuri. Na sasa watafanya, baada ya kuisha mradi huu, watafanya biashara zao kwa raha kabisa katika jengo hilo mnaloliona hapa. Niwaambie tu waandishi wa habari kwamba sisi siku hizi watu wa baraza hatutaki kusema sema. Tumefanya fikra ya kusema, tumeona haina maana yote, lakini tunajua kusema, tunakujua kusema kweli kweli, lakini tunaona haina haja ya kusema. Tunaachia watu wenyewe wawe na maamuzi kwa kule kuona yale mabezo, si mpaka yathibiti, Sasa mtu akikwambia wewe huna akili, alafu ukifika shuleni unapata 100 kwa 100, ile maneno yake kwamba wewe huna akili inaathiri nini? Kwa hiyo sisi hatutaki kusema, tunataka muone. Ndio maana wataalamu wao walipendekeza kwamba Mufti kila itakavyokuwa lazima utuitie watu na waandishi wa habari na wewe mwenyewe uhudhurie, tuonyeshe sisi vitu ambavyo tunavisimamia na vinakwenda. BAKWATA tuliokuwa nayo zamani sio hii ambayo tunayo sasa. Sisi tuliopo wengi hapa juu tulikuweko zamani. Maana tukizungumza zamani tunazungumza maeneo matatu: eneo la mufti wa kwanza, wa pili na mimi ni watatu. Kipindi hicho chote sisi tupo, tunajua. Yaani nyinyi pia hamna kitu cha kutuambia sisi, hamna. Kwa sababu sisi tulikuwepo katika eneo lote, maeneo yote hayo kwa ngazi za juu. Sasa hivi nimeshukuru hapa Baraza la Ulama. Lakini mimi nilikuwa mjumbe wa Baraza la Ulama wakati wa Sheikh Ahmed bin Jumaa. Kwa maana hiyo ilikuwa niko katika ngazi ya juu toka kipindi hicho. Na kipindi cha pili cha Sheikh Isa, na sasa ni mufti. Na hawa walionao wote walikuwa katika ngazi za juu. Huyu alikuwa mwenyekiti wa halmashauri kuu. Lakini kipindi kile ilikuwa hakuna kikatiba naibu mufti, lakini tulikuwa tunamuita naibu mufti kipindi kile kwa ile nafasi yake ya halmashauri. Ni watu walikuwa katika ngazi ya juu. Mzee Abdi hapa kadhalika, tunazeeka pamoja ni kutoka miaka hiyo mpaka leo. Na huyu alikuwa mpaka kuwa ni imamu wa mufti wa mwanzo Sheikh Ahmed bin Juma. Sasa niweza kuona watu wanatembea hivi au tumemipa kazi juzi juzi hapa, nataka kuona watu wengine kama kwamba hawajui BAKWATA. Ala, hasi ndio wenyewe katika mambo ya BAKWATA. Hata yule mtoto Ali unamuona, msimama bwana. Huyu naye toka anasoma mpaka amemaliza akaenda chuo kikuu Mbarara, si sehemu gani kule Uganda, mpaka amemaliza, mpaka amekuwa na nafasi mbalimbali za baraza, amesaidia sana, tunaye mpaka leo. Ndio maana nawashukuru watu wote hapa kwa kazi waliofanya. Na Sheikh Musa tangu ametoka shuleni hana kazi yote, ni BAKWATA tu. Atakubisha bwana. Tangu ametoka shuleni amekuja hapa, tukamwambia sasa sivae kaptura, vaa kanzu, vaa hivi. Mpaka leo yeye ni BAKWATA tu mpaka leo. Sasa tumwambia kitu gani? Sheikh Khamis Mataka ni mtu tumemchukua, alikuwa msaidizi mzuri na mpambanaji. Ndio maana mnaona mambo kama haya. Sisi hatutaki kusema, tunataka watu waone. BAKWATA haina maendeleo. Sasa yale nini? Kwani maendeleo ni nini? Yale ni nini yale? Hali hii jamani mnaiona kabisa, afu mnakataa bwana. Yule mwanachuoni mmoja Muhammad bin Said Al-Busiri anasema qad tunkiru al-ainu law ash-shamsi min ramad wa yunkiru al-famu ta'ama al-ma'i min saqam. Asema huwa likakanusha jicho mwanga wa jua kutokana na ugonjwa. Naam. Unaumwa ile jicho. Ile jicho linaumwa, halioni vizuri. Linaambiwa kuna mwanga, nasema hakuna. Na litasemaje mwanga upo wakati lenyewe linaumwa? Lakini hata mdomo pia unakanusha onjo, yani ladha ya chakula kutokana na ugonjwa. Chakula kitamu sema hakina utamu, chakula kitamu hakina utamu. Hapana, huyu mtu mgonjwa. Ndio maana mdomo wake umejaa ngwadu, hapati ladha ile ya chakula. Sisi tunaendelea na mambo ya maendeleo kwa sababu tumeamua kwa kipindi hiki tunafanya mambo ya maendeleo katika uwanja wa elimu, yanaonekana hayo. Katika uwanja wa uchumi ndio hayo mnayoona tunayofanya. Katika uwanja wa mambo ya kijamii tunaendelea nayo, kujenga mahusiano ndani ya nchi na taasisi nyingine. Haya mambo yanaeleweka, wala haya hayana haja ya kueleza. Kujenga mahusiano na taasisi za nje. Juzi juzi mimi nimekwenda kutia saini kule mkataba baina ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania na iko hapa inaonekana hiyo hiyo hiyo. Unaona kalamu ya kijani hiyo nao mpaka sasa hivi.
Naona natilia na mkataba hapo na waziri wa dini wa Saudi Arabia, Ad-Doktor Abdul Latif sallallahu alaihi wasallam. Tena sikumtaja Sheikh Kaporo, alikuwa nayo Kaporo na waziri mwenyewe yuko kumbe. Umemwona waziri? Alafu ajuba la Kisuudia. Huyu ndio waziri mwenyewe huyu kule Saudia. Na mimi ndio niko hapa natia saini. Tunatengeneza mahusiano. Tumekwenda kufanya kazi hiyo, nimekwenda mimi, nimemchukua na kijana wangu hapa Sheikh na hivi sasa ninavyozungumza ile briefcase yangu iko mbali, lakini nikuonesheni jengo litakalojengwa kule Arusha. Tuna mahusiano na Qatar kule Arusha. Kutajengwa msikiti mkubwa, kutajengwa shule, kutajengwa hospitali ya wakina mama ambayo siku zote nimeanza kuipigia kelele, inajengwa. Na tarehe ngapi? Tarehe 29 wataalamu wanatoka Qatar wanakuja hapa. Tutakutana Arusha. Sallallahu. Tunakwenda kuzungumza nao, kukubaliana namna gani watatujengea. Na tumemweka katikati mshauri anayetusaidia Mzee Abdurrahman Kinana. Wewe unataka nini? Unataka kuona BAKWATA ifanye kazi bwana? BAKWATA kazi yake ni kujenga Uislamu, kuunganisha Waislamu, kuziunganisha taasisi, kuunganisha mahusiano ya ndani, kuunganisha mahusiano ya nje. Tumefanya mahusiano ya nje, tuna msikiti Muhammad Sadis hapa. Si mnauona huo? Alafu hapa tuko ndani kajenga. Si Muhammad Sadis. Ingekuwa hatuna mahusiano mngeona mambo kama haya. Na kabla kulikuwa na mambo haya. Vipi bwana? Tunataka kuchezea watu bwana. Haya ni mambo tumefanya katika kipindi hiki. Chuki alifanywa mtume nyingi. Na Mwenyezi Mungu akamwambia sisi tumekupa neema ya Uislamu. Kwanza tumekufanya kwa mtume kipenzi changu, kisha tumekupa neema ya Uislamu, tukakupa kazi ya dawa. Qul mutu bighaidhikum, sema uambie fani na uchungu wenu, yani kufeni na uchungu wenu. Kila mmoja ajifie na uchungu walionao. Anaambiwa mtume awaambie wale watu. Sasa sisi tuko katika swala la maendeleo. Waandishi wa habari mmeona vipande vipande hivi vinavyozungumza mambo ya maendeleo, vielezeni watu waone picha zile, waone picha za Bukoba. Na nadhani muda mfupi mtaalamu wetu wa uchumi na mratibu wetu na katibu watatuletea taarifa za mambo ya Arusha, taarifa za mambo ya Tanga, taarifa za mambo ya Mwanza, Yote yatakuja. Hakuna haja, mimi nasema BAKWATA sasa hivi msiwe na haja kusema sema. Tuendelee na shughuli ya kupanga mipango ya maendeleo, tuone kwamba baraza tunalifikisha wapi. Chukua tu Yule mkandarasi tumeshamlipa kila kitu. Nimeletewa taarifa hapa kwamba mkandarasi tumeshamlipa kila kitu, hadai chochote isipokuwa sisi tunamdai jengo tu basi. Sisi tunamdai jengo, lakini hatudaiwi. Jamani, mnaona hata wale katika BAKWATA hawafai, hawawezi. Yaani kumbe vitu vya namna ile hawawezi. Huyu atakaye kuja anaweza nini? Yeye mwenyewe hajiwezi, ataweza lile bwana? Shukuru sana mratibu kwa kuniongezea jambo lilikuwa nilisahau hili. Kila kitu tumelipa na hatuna matatizo, tunaendelea vizuri. Tunaendelea na mambo ya hija vizuri, ndio endeleeni kujiandikisha. Lakini siku hizi mbili watu watapelekwa umra, maana BAKWATA tumeanzisha pia umra, watu watapelekwa umra. Haya ndio mambo tunayofanya. Tukiamka sisi ni dini tu, tukilala dini, tukiamka dini, tukilala dini. Mwenyezi Mungu atupe hali hiyo mpaka siku ya Kiyama, mpaka siku atakayotuondoa katika huu ulimwengu. Lakini nyuma ya hapa pana jengo la Darul Maarif la ghorofa 3. Hapa tulipo nyuma yake hatua kadhaa Utakuta pale pana jumba, pana shule pale ya Darul Maarif. Kumbusha mambo wenyewe katika BAKWATA mengi jamani, mpaka tunasahau. Hata kabla la Darul Maarif nimekumbushwa pana Mheshimiwa Katibu, nilielezi kwamba mimi nimeteuliwa kuwa mjumbe katika tunaweza tukaita kama jopo la wanawazuoni wa ilmu za kisheria na mambo yanayohusiana na dini ya Kiislamu kutoka katika ofisi ya mfalme yanayotaalaki, yanayofungamana na msikiti wa Maka na Madina kule Saudi Arabia. Mimi mjumbe. Nimefasiri vizuri? Nimeeleweka vizuri eh? Mimi ni mjumbe. Hiyo ndani yenyewe nimeijibu juzi, ndio imerudishwa na imepokelewa, ishakubaliwa kwamba wameniomba mimi niwe mjumbe katika jopo la ulamaa wakubwa Saudi Arabia, jopo ambalo linashughulika na msikiti wa Makka, yani haram mbili, Makka na Madina, na hiyo iko chini ya ofisi ya mfalme wa Saudi Arabia. Unataka nini tena? Mambo mengine hatutaki, maana sio tukafa mapema kabla hatuja. Kwa tumalize kwanza, tuwatengenezee watu mambo yakae, alafu watu waendelee baada ya hapo. Tunaelewana si mpaka hapo? Sasa unataka nini? Lakini mimi pia ni mjumbe wa Baraza Kuu la Mashekhe katika The Muslim World League, Rabitatul Alam Al-Islami, wale wanaokaa kwa ajili ya kupanga bajeti, kufanya nini. Mimi mjumbe. Umeeleweka uzuri si mpaka hapo? Takutuchezea sisi bwana. Hiyo ndio BAKWATA sasa. Hiyo ndio BAKWATA. Sasa ningewaomba watu waelewe namna hiyo, alafu wakiunge mkono chombo chao. Ni chombo kina hakika, na ndio maana maana hawezi kuwa, sio wapuuzi wale. Kiona mpaka wanakubali jambo fulani, hujue tayari ushaifanyia uchunguzi kwa kina. Leo Qatar yenyewe imekubali kila kitu hapa, inatusaidia. Na nakumbuka katibu alikuja, balozi wa Qatar, mara mbili ananitafuta kwa nguvu sana, nikakosa nafasi mara mbili, alafu mara nyingine tukakutana, ananitafuta hapa kujenga mahusiano, mipango na nini hapa. Hiyo ndio BAKWATA. Lakini BAKWATA kwa sababu ni watu wa kidini, watu wa cha Mungu, wanaendesha mambo yao vizuri, hawapendi kujisifu. Fala tuzaku anfusakum huwa a'lam. Basi ndio mambo ya BAKWATA. Kwa hiyo nawashukuru waandishi wa habari kwa haya machache. Tunayo mengi ya kuyasema, lakini yatapata nafasi nyingine wakati mwingine. Lakini kwa haya tunazungumza machache, tutakuwa mmeelewa. Na makusudio ya kusema ni kuonesha miradi ya kiuchumi, miradi ya kimaendeleo kama ile, na kufuta kauli za watu kwamba sisi hatushughuliki na mambo ya kiuchumi. Labda takhayal kwamba miradi yote inafanya kazi na hiyo yote tuliyohitaji inafanya kazi. Katika BAKWATA kuna ufukara tena, kuna tabu tena. Sisi makusudio ni kuondosha tabu kwenye BAKWATA, na haiwezi kuondoka tabu kwa miradi ya ovyo ovyo iliyo tulioikuta. Viduka vimekaa kaa hivyo, watu za baskeli, kusikia za ice cream, afu ndio tuchukue pale tuendeshe BAKWATA. Hatuwezi. Sisi tutatengeneza vitu kama vile sasa. Wataalamu wapi, wasomi wapo wale pale, kila kitu kipo, wanatushauri vizuri. Wao kazi yao tuseme wasioiweza, wanatuambia Sheikh Mufti, hapa tumekwama, naingia mwenyewe. Nikitoka jambo tayari lishakuwa zuri. Tupate mabilioni ya pesa. Nani mtaalamu hajatueleza kwamba wakati tunaendelea na kulipa sisi kama BAKWATA tutakuwa tunapata nini? Sikusikia. Yani ile income dakhal ile, yani si kwa mfano ndani ya miaka 8 au ndani ya miaka 10 ndio mkopo. Salu ala nabi. 20% kubwa sana katika jambo la mamilioni. Umeeleweka si mabilioni? Ni hela nyingi sana. Ni hela nyingi sana. Maana hata tukipata milioni 400 kwa mwezi au milioni 200 kwa mwezi, unatakiwa kukosa mshahara hapa?
Alafu hiyo si nani ndogo hiyo? 800. Haya, milioni 800. Sasa tukipata milioni 800 tena kuna nalo tu kina haya kina Kusa tutakuwa na badilisha miwani tu. Leo kavaa meusi, atavaa blue, atavaa kila kitu. Imeeleweka vizuri mpaka hapo? Ndio namna yake. Ndio namna yake. Sasa hilo jengo moja, majengo yote hayo ni tutakuwa wapi? Tutakuwa mahali mbali sana. Imeeleweka sijui mpaka hapo eh? Kwa hiyo tuombe dua hapa, tusome wal asri, lilafi Quraish na qul a'udhu birabbil falaq.